Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League msimu wa 2025-2026, uongozi wa chama cha mpira wa miguu wa Tanzania TFF umeamua kwamba kuelekea msimu ujao vilabu havitaruhusiwa kuwa na golikipa zaidi ya mmoja wa kimataifa. Hivyo kila klabu itatakiwa kusajili golikipa mmoja tu raia wa kigeni. Hiyo yote imekuja mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania kusuasua kwenye upande wa goalkeeping toka alipoumia Aishi Manula. Taifa limekuwa likihangaika sana kujaribu magolikipa waliokuwepo kutoka kwenye daraja la Manula. Magolikipa wote wanaofuata daraja lao ni la chini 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 kawaida sana, hali iliyopelekea Rais Karia juzi kwenye mkutano kusema wazi kwamba kuanzia msimu ujao hapata kuwa na magolikipa zaidi ya mmoja katika kila klabu raia wa kigeni. Hali hii imepokelewa vyema zaidi na wadau wakubwa wa mpira, ila tu changamoto zitakuja katika magwiji hawa wawili, Simba na Yanga. Wao ndio wenye ubavu wa kifedha pamoja na Azam FC. Hili lazima liwatafune kiukweli, kwa sababu ukiwatazama wao wana zaidi ya magolikipa wawili raia wa kigeni, hali itakayopelekea msimu ujao kuwavunjia mkataba wengine na kubaki na mmoja.